Yako ilikuwa kwenye bei kwa sababu wewe pia ni mzazi. Je, watoto ambao watashiriki mwaka huu kwenye hili tamasha letu ambalo tumewaandalia wataungana na watoto wako wawili ambao mara kadhaa tumekuona unawapeleka ku have fun lakini hawaungani na watoto wengine. Je, tutawaona kipindi hiki?
Watoto wangu wawili.
Yeah, si ndo wadogo?
Ah, aya ya, mi na watoto watano, sina watoto wawili.
Exclusive. No, we know that.
Watakao, it's not exclusive. Waliokuwa wananifuatilia wanajua. Watakao kuwa watoto wangu wengine wako Kenya,
Yeah. That's why nimesema tutaungana nao hao wawili ambao wako mbali.
wapo shule wakiwa wamefunga. Unajua Kenya ni tofauti na Tanzania, siku yao ya uhuru ni siku nyingine. Sisi of course watakuwa wamefunga Tanzania wanaweza kuparticipate of course, na vile vile kama nilivyosema, Crown tutajitolea watoto 20 ambao wataweza kuenda katika hiyo event. So tunaelewa watoto wanahitaji kusikilizwa, wanahitaji kufurahi, wanahitaji kupewa mahitaji muhimu, elimu, umeelewa? That's why hata jeshi la polisi limeweza kujitokeza, serikali niseme, sio jeshi la polisi, serikali imeona kuna tija ya wao kuwepo, kwa sababu hichi wanachokifanya RMS ni kitu kikubwa. Idea moja nzuri sana. Sisi tumeingia kwa sababu tumekuwa very wametuimpress, yani wametufanya tupate goosebumps kwa kitu ambacho wamekifanya. Kwa nguvu iliyoongezewa na Asas pamoja na Crown ni kushibisha hili jambo, watoto waweze kupata kila kitu, kwa sababu hata Aga Khan wamekuja ni washirika wetu vile vile, Asas vile vile. Kwa nini watoto wangu wasipate hizo burudani ikiwa watu wengine wanaenda kupata na manyama zaidi? Maana kuna vipaji vya kila aina, na vile vile swali lako ulilouliza kwamba mtoto kama ana kipaji anasaidiwaje? Hii inapendeza sana kwa sababu ukija katika swala zima la mpira, kuna kuwaga na mascout. Na mascout pia ni wazazi, umeelewa? Wazazi wanaweza wakaweza kupata opportunity ya kuweza kuishi, kumuongezea nguvu na kumfanya kesho ya mtoto ikawa ni rahisi kwa kupitia kuwaleta katika event hii, umeelewa? Kwa sababu atakapoonekana mtoto ana kipaji, obviously atakuwa tayari ameshatusiwa, umeelewa? Sababu unachotakiwa mzazi ni kumuongezea nguvu mtoto na kumuongoza katika kipaji chake ili aweze kuwa mtu fulani katika kipaji chake. Hiyo inawezekana.
Okay, kuna swali lingine. Nafasi nyingine mbili nafikiri za mwisho tumalize.
Asante. Swali langu, mmesema ukumbi ni mkubwa, of course nategemea kwamba kutakuwa kuna watoto wengi na kuna vitu vingi ambavyo mmeviandaa. Sasa kwa event ya siku moja, mnadhani mnaweza mkameet zile expectations zote ambazo mnataka kila mtu akipate, kwa sababu kuna Samatta Foundation, kuna Asas, kuna vitu vingi. So nataka kufahamu kuna uwezekanaje wa siku moja vitu vyote hivyo vikaweza kumeet zile expectations.
Ningependa kusema kwamba inawezekana kwa sababu sio event ya kwanza kufanyika. Kwa hiyo tukifanya last event ilikuwa ni hivyo hivyo, watoto ni zaidi ya 1000. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho ni possible, ndio maana tukakifanya tena hapo hapo Lodge. Kwa hiyo ni eneo ambalo ni kubwa, halina, it's not limited. Yaani ni kubwa sana, ni eneo kubwa sana ambao unaweza tukakaa hata watu 3,000, 4,000, 5,000, 10,000. Ni eneo kubwa.
Nina swali la kuuliza kwa sababu mimi kama nilivyosema mwanzo, mimi mwenyewe ni mzazi. Watoto wangapi? Watoto 5,000. Oh, it means watoto 5,000 na wazazi 5,000.
Wanakuja wazazi.
So it means 10,000.
Ni eneo kubwa kwa sababu iko beach side.
Wow, sio dada utakuwa umeridhika katika hilo swali. Au
Nafikiri swali ambalo jibu nalotaka kusema ni kwamba watoto kutakuwa na michezo mbalimbali, kutakuwa na activities mbalimbali na unafahamu kwamba unapo watoto walivyo wanakuwa bored haraka sana, lakini kukiwa na activities nyingi, manake mtoto atacheza mchezo huo, atatoka Michezo kwa sababu iko mingi, by the time inafika jioni anakuwa ameenjoy michezo yote na amemaliza. Kwa sababu kuna activities nyingi sana. Kuna hiyo fun, michezo ya furaha na michezo ya fitness. Kwa hiyo nadhani ukiitizama hiyo, mtoto yoyote atakayekuja atakapoingia asubuhi, by the time anatoka jioni, wengine watakuwa hata hawajamaliza kucheza michezo yote. Unaona? Kwa hiyo nadhani watafurahi sana, ni sehemu nzuri sana.
Hawana viatu.
Sawa, kuna swali la ziada la mwisho? Tunasema la mno na kutoka kwenye meza kama pengine kuna la mno.
Mbona hasa mmewacha nasema kuwauliza maswali.
Washaongea. Maswali msemaji au wataka
Swali la mwisho.
Unaongea kila kitu.
Sawa, huku tuna la mno.
Mimi kidogo hapo.
Karibu.
Sawa, mimi naitwa Mr. Mameni kutoka na Bongo 24. Mara nyingi yakifanyika vitu kama hivi, kwa sana watu kudhani watoto fulani labda Masaki, Mikocheni, kidogo watoto wa ndugu zetu Buza kidogo wanahisi labda sio vyao, pengine labda kwa sababu ya mazingira yalivyo, lakini pia na masuala ya michezo. Labda kikiwa pamoja na King Keke hapo, labda mzungumze pia na wazazi wa aina hiyo, pengine wafikirie pia hizi ni fursa kwa watoto wao pia kuwa ni simple na ni rahisi kwa wao kuweza kushiriki katika matukio haya. Hayajawekwa rasmi kwamba ni senti nyingi tu zinaruhusu, hata Kayumba nazo wanaweza kufanya vitu kama hivyo.
Kile jibu lishatolewa.
Kama ni
AliKiba na King Keke, ndio maana nikaweka
Obviously yes, hii bei ndio inaweza ikamfanya mtoto wake mtoto akaweza kuja katika hiyo event. Unaelewa? Usisikie tu Buza ukafikiria kwamba Buza ndio watu wanaishi maisha ya chini. Hapana, hata yule mwenye maisha ya chini anakiona kwamba kuna tija na muhimu wa kuweza kumpeleka mtoto wake akafurahi, akajue kama ana matatizo au umeelewa, anaweza kutoa 25. Of course, ukiangalia kuna chakula, kuna kila kitu, vitu vingi sana.
Tuomba tusikie sasa kumalizia kwa
Kwa hivyo nadhani, sidhani kama ni shida. Location isikutie wasiwasi, usidharau watu. Yaani usidharau location. Watu wanaelewa kabisa kama watoto wana haki, kitu wanahitaji kupata basi. Obvious, 25 ni pesa ya kutoa.
na swali moja la mwisho kabla hujaleta mtu lako. Karibu.
Niseme tu niongeze katika jibu lako kwamba kama una mwanao kwa fedha ambayo imetajwa ni kumnunulia zawadi. Ni rahisi sana, unaweza kumnunulia zawadi ya 25,000 mwanao na ikawa kitu cha kuchezea, lakini hiki unachompa ni experience moja kubwa sana ambayo ina involve kucheza, fitness, chakula kizuri, lakini na afya, umuhimu wa afya. Kwa hiyo nadhani ukitizama inategemea unatizama kwa